Hasa wasanii wa muziki. Yaani kwenye upande wa muziki, wasanii wote wa muziki wote hawajui kuvaa. Wote. Mimi nakubali ni mwanangu sio mwanangu, wote kuvaa mjui. Mimi hapa nitamweka Gatuso Wanyanga. Ya, kwa sababu ni brother ambaye anaua zaidi, ni mkali, ni mbunifu pia, japo apunguze tu kuchamba, anachamba sana. Na mimi ni mshabiki wa, mimi namkubali Nyago, namkubali Bob GM, namkubali kuna kundi ya Vibration pia nikubali. Inakubali wasanii wengi. Pia ni mtu safi, ni msanii na namkubali kinoma.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Hey guys, mimi naitwa Omari almaarufu kama Elba Ahmed Bizefa by Malume Man Power. Nipo kwenye kipindi cha reply ya Benety Media au Benety TV. So nimekuja kujibu maswali yenu yote ambayo waga mnatamani kupata majibu kutoka kwangu. So let's go. Dogo Zuu kuingia kwenye ndoa, unaona wapi mziki wake, kupanda au kushuka? Upe mtazamo wako. Swali la kwanza. Kipande wangu kuhusiana na Dogo Zuu. Dogo Zuu kuhusu kuolewa, like haifanye mziki wake kushuka ama kupanda, hapana. Ila mziki ni biashara ambayo inaomba akili. So ni kazi kwa record label yake kuamua msanii wao wanamuua au msanii wao anazidi kupiga hatua, maana kuna mastaa wengi wa kike washauri lakini wanafanya vizuri. Akina Zuchu, kina Nandy, kina Rihanna. So label ndio inajua msanii wao wanamuua au wanazidi kumpigania. Unahisi ni msanii gani hapa nyumbani anapuuzwa ila ana kipaji kikubwa? Kupuuzwa sasa sijui ni muziki, sijui ni msanii gani. Ila kuhusu wasanii kwa ujumla, mimi naamini kambini ni mamodo ndio watu wa kwanza waga wanapuuzwa sana. Maana watu wanafanya sanaa hiyo, hiyo ni wasanii waga wanapuuzwa sana mamodo. Ila nahisi wana vipaji vikubwa, mkiwapa jicho wanaweza kufikia malengo siku moja. So masapoti vijana, na mimi nikiwemo kwenye hilo kundi. Ndio mimi sipuuzwi. Lakini Malume ni mtu aina gani? Malume ni mcha Mungu, maskini, ni mtu wa watu, japo kila mtu ni wa watu, lakini pia ni mtu wa watu. Mimi sana napenda kusali, so mimi ni mtu huyo, sipendi dharau. Mimi ukidharau tu hapo tumegombana. Pia mimi sipendagi mtu ambaye anatamaa tamaa, anatamaa tamaa, ana mimi pia na tamaa, so inabidi wewe tamaa uwe huna ili tuwe sawa. Lakini tamaa kama mimi tutagombana. So ndo mimi. Nani anakuinspire kwenye kazi yako? Kwenye kazi yangu ambayo naofanya, maana mimi cha kwanza mimi nauza nguo, japo sasa hivi nauza kila kitu. Kazi yangu ambayo naipenda ni kuwavisha watu. So mimi napenda nilikuwa na mtu kavaa kapendeza. So wanao inspire ni wengi, wanao inspire ni wengi. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Smart Boy Mu. Kuna Leon, kuna Leon pia ananiinspire sana. Ya hapo na wanangu ambao wananiinspire mimi muda mwingi nakaa kuangalia wanafanya nini na mimi nijifunze nifanye kwa ukubwa zaidi. Unaonaje kiwango cha muziki kwa sasa? Kiwango cha muziki, sema muziki umepiga hatua sana, muziki umepiga hatua. Ya maana zamani ilikuwa wasanii kwa siku viewers K1 wanaweka sherehe. Viewers K1 wanaweka sherehe, wanaenjoy sana. Kelele nyingi. Sasa hizi kwa siku K10 ndo wanaweka sherehe. Maana yake muziki unapiga hatua, unazidi kwenda mbali. Wasanii muziki wao unazidi kwenda mbali sana.
Mziki unapiga hatua, japo sasa ndo wapiga hatua. Ni comedian gani unamkubali sana hapa nyumbani? Wachekeshaji hao. Kwenye upande wa comedian mimi nakubali wengi, la mmoja ambaye namkubali zaidi, mimi hapa nitamweka Gatuso Wanyanga. Ya, kwa sababu ni brother ambaye anaua zaidi, ni mkali, ni mbunifu pia, japo apunguze tu kuchamba, anachamba sana. Ni mkali, akipunguza kuchamba atakuwa mbaya zaidi ya pale alipo. So mimi hapa naondoka na Gatuso Wanyanga. Nani unamfanya kioo kwenye fashion? Kwenye fashion bana, mimi kuna nchi inaitwa Japani. Ya, Japani ndo watu ambao kwenye fashion waga nawatazama sana. Maana mimi naamini duniani hamna nchi wanajua kuvaa kama Japani. Japani watu ambao kwenye fashion ni wabaya sana jamani, kuvaa ni asili yao. Hawatumii nguvu kupendeza. So Japani na pia ndo mji ambao natamani, ndo nchi ambayo natamani kufika. Ndo nchi ya ndoto yangu. Tokyo, Japani. Huwaga nafuatilia sana watu wa Japani. Kipi kinachangia ongezeko la masingo mama hapa nyumbani, maoni yako? Nahisi tamaa zinaumiza sana, yani dada zetu tamaa ndo zinawaponza. Tamaa. Kila binti anataka kupendeza rafiki yangu, alafu una kazi. Sasa vijana kama sisi unataka kupendeza una kazi, ndugu yangu, hela yetu haitoki hivi hivi, so ibidi leo ifanyie kazi. Ndio mwisho wa siku unakuta ndoa za utotoni, mimba za utotoni. Naamini tamaa za kimwili na za kifedha ndo zinachangia ongezeko la masingo maza. Pia na wazazi wetu pia nao wanachangia pakubwa. Maana mzazi wewe ndo wa kumlinda binti yako, wewe ndo kumchunga binti yako, ndo binti yako kumuelekeza. So ukimuelekeza binti yako maisha yapo hivi, soma au fanya kwanza hivi ili ufikie umri fulani utaolewa. Nakuta mtoto wa miaka 13, 14 akashaolewa. So kosa la wazazi. Wazazi kaeni chini na watoto wenu, lakini na wa kiume itasaidia sana. That's why mimi support ndoa za utotoni kabisa. Yaani mkiona watoto kwanza msinalike hata kwenye sherehe yenu, siji. Ushauri wako kwa mabinti ili kupunguza usingomaza. Yaani nipo nao mabinti. Dada zangu wacheni tamaa. Tamaa ndo zinafanya mnakuwa masingomaza. Na ukiwa singomaza umekuwa cheap, yani umekuwa nini nasemaga mtaani bweleli. Umekuwa ni cheap sana, ni kila mtu anaamini pale nikienda sikataliwi. So dada yangu, kama hujazaa afu bado una miaka chini ya 30 na una mpango wa kuolewa, jilinde sana na vijana wa kiume ambao ndo sisi, ili kuepuka kuwa singomaza. Maana usingomaza unaua ndoto nyingi sana za mabinti. So dada zangu, naomba mngeamua kujilinda, itakuwa poa zaidi, ili mtuepuke si vijana. Maana sio raha kumwona dadako ni singomaza nyumbani pale, inaumiza. Unaelewa nini kuhusu neno singomaza? Singomaza ni nipo na nyie mpaka akili ziwaingie. Singomaza ni binti ambaye tamaa zilimponza huko nyuma, akaja akazaa. So mimi naamini singomaza ni binti ambaye amezaa, ama mdada amezaa, mama amezaa, ambaye hana mume, ama alikuwa na mume waja wakaachana, alafu akawa anamlea mwanae yeye kama yeye. Hata kama mzee anasaidia matumizi na kila kitu, ila ni singomaza kwa kuwa hana mume. Ndio naamini hivyo. Japo hapa kwetu kunakuta mtoto miaka 13 naye amekuwa singomaza. You never know. Je, ukosefu wa mzazi mmoja kunaweza kuathiri Nidhamu ya mtoto, upi mtazamo wangu? Hii hapa, mzazi mmoja hayasiri chochote. Maana mimi mwenyewe nimelelewa na mzazi mmoja. Mama wangu ndo kanipigania mpaka nimefika hapa. Japo mzee yupo, ila mzazi ndo alinilea, so hayasiri chochote. Tabia ni ya mtoto mwenyewe. Maana kuna ambao mama zao wapo, baba zao wapo, wanaishi nao kila siku, ila unakuta nidhamu yao sio nzuri, maneno yao sio mazuri. So nahisi ni mtoto mwenyewe, na kwenye ukuaji ndio mtu anajifunza mengi. Wengine ni makundi ndio yanakaa kuharibu watu. So vijana mwe mnaangalia watu kwa kukaa nao makundi mazuri, ili mwe mna adabu na nidhamu. Ila mama tu kukulea au mzee kukulea haifanyi uwe mkosa adabu ama uwe mtu fulani ambaye hueleweki. Nahisi ni hivyo. Lini tutegemee ndoa ya Malume? Unajua mimi kuoa ni moja kati ya ndoto zangu ambazo huwa naziota kila siku. Ila kwa umri wangu mimi bado mdogo sana sana. Siwezi nikaoa. Mwisho siku nioe kesho, aje kutokea nikiende kwao sitopenda. So bora nisioe saa hizi. Nikikuwa mkubwa kidogo, miaka 20 na kitu huko, sasa na kitu nitaoa. Yeye maana kuoa haikwepeki, kuoa haipo tu. Maana mimi naamini ndoa ni safari ambayo haina mwisho, ni safari ya milele. Ya maana mimi nitaoa mara moja tu katika maisha yangu, so lazima niwe mwanamke sahihi wakati sahihi. Hata kama nipo kwenye mahusiano na binti yoyote yule, ajue tu sitomuoa. Hata kama mwenyewe achague kusuka au kunyoa, ila mimi kumuoa uongo, bado mdogo sana. Na sitaki kufanya makosa ambayo watu wengine wanayafanya kila siku. Maana mimi sijawahi kuenjoy mtu leo wameoana, ameweka sherehe kubwa, mwaka mmoja binti yupo kwao. Mambo gani? So kuhusu ndoa yangu bado sana, mimi bado mdogo. Nikikuwa mkubwa nitaoa inshallah. Ila binti ambaye bado upo kwenye mahusiano sikuoi. Kama unajua mimi nitakuoa au uongo, mimi sina mpango wa kuoa rafiki yangu. Kiamua wacha mimi, achana mimi tu. Hivyo. Msanii gani wa muziki hapa Camp huwaga unamkubali sana? Mimi mshabiki wa muziki mzuri mzee wangu. Yaani kama fanya muziki mzuri mimi nakubali. Mimi ni mshabiki wa mimi namkubali Nyago, namkubali Bob GM, namkubali kuna kundi ya Vibration pia nakubali. Inakubali wasanii wengi. Pia yeye ni mtu safi, ni msanii na namkubali kinoma. Anaimba. Mimi yote nakubali. Hivyo tu kufanya muziki mzuri mimi nakubali. Ya wasanii wa muziki nakubali hapa nyumbani ni wengi, ila hao ni baadhi na wale ambao nakubali. Wanafanya kwa ukubwa sana, ni wanatisha kinoma noma. Shughuli ya Nyagomani ila Video Star ipi ilikuvutia sana? Cha kwanza mi sherehe ya Nyago ndio ilinivutia. Maana ilikuwa ina usimamizi fulani mzuri, unafika nini unakaa kwenye viti. Tulikula. Ila maneno sherehe ya Video Star, kwanza nimekaa wima, MC amenifokea. Anajua mimi sitaki dharau, siku ile MC alileta dharau, so mimi sikupenda. Japo alinipa kadi mwingine, ilibidi MC aheshimu uwepo wa waalikwa. That's why sherehe ya Nyago ilikuwa poa sana. Japo vile ilikuwa sio mbaya, ila watu ambao walikuwa wamewaweka walikuwa wanatudharau waalikwa. Maana siku ile nikaamua kuondoka, sherehe haijaisha. So sherehe ya Nyago ilikuwa perfect sana. Na nimpe hongera ya kuoa. Japo mimi sina mpango wa kuoa, wane tu huko bana. Sina mpango za kuoa. Ni kosa gani ambalo watu wengi hufanya kwenye kuvaa? Asante sana. Nilikuwa na hamu nipewe nafasi kama nipewe swali kama hili siku moja nilijibu kwa undani na kwa ukubwa zaidi. Unajua fashion ni uwanja mpana. Ni uwanja mpana ambao kila mtu anaruhusiwa kuvaa anavyotaka. Ila kwenye kuvaa vizuri, maana kuna kujistiri afu na kuvaa. Kwenye kuvaa vizuri, cha kwanza inabidi uzingatie rangi ya nguo ambazo umenunua. Usivae rangi rangi nyingi ukawa kama Upinde wa mvua, sio poa. Chagua tu rangi ambazo ukizivaa mtu anaweza kukutafsiri kupitia nguo zako kabla hata hujaongea neno lolote. So cha kwanza ni rangi. Cha pili, jua kununua nguo na ujue kuvaa nguo, yani kutokana na eneo ambalo unaloenda. Kuna nguo za kuvaa msibani, kuna nguo za kuvaa kwenye party, kwenye sherehe za ndoa, makanisani. So usivae nguo za mtaani kanisani, hapana. Majinsi manini, no. Usivae pia majinsi kwenye sherehe za ndoa za mtu, hapana. Kuna nguo zipo kwa ajili ya mandoa, kuna mavitambaa, mashati, makadeti. So ambako watu wengi wanapozingua ni hapo. Nisiende mbali. Hapa nyumbani tu vijana wengi nesi wana hela za kununua nguo, ila hawajui wanunua nguo gani au watavaa nini. So kijana, kama hujui utavaa nini, usisite kunitafuta. Mimi kazi yangu ni kuwafanya mpendeze tu. Na mimi watu mkipendeza ndio furaha yangu yani. Mimi bora uninyime hela upendeze tu. Yaani ukipendeza mimi na enjoy sana. Vijana, cha kwanza mjue kuchagua rangi. Cha pili, mwe mnavaa kutokana na maeneo. Cha tatu, mjue kununua nguo na viatu. Hii kitu itawasaidia sana. Ya maana hapa kuna vijana wengi mnaongoza kununua yale mapesa makubwa makubwa yale, mnaona kama ndio mmevaa. Na wakati fashion kuna vitu vingi vya kuvaa. So ambako vijana wengi wanapofeli ni rangi na kuchagua nguo za kuvaa na aina za nguo za kuvaa maeneo fulani. Hichi kitu wakikiweza watakuwa wakali sana. Maana mimi nawakubali wanangu, japo wengi wenu hamjui kuvaa, hasa wasanii wa muziki. Yaani kwenye upande wa muziki, wasanii wote wa muziki wote hawajui kuvaa wote. Mimi nakubali ni mwanangu sio mwanangu, wote kuvaa mjui. Siongei kwa ubaya ama kwa heshima zao, kwa mashabiki zao, la hawajui kuvaa kabisa. Nishafuatilia kwenye mapicha, ma video shooting yao, manyimbo nini, hata kwenye ma event ndio kabisa hawajui kuvaa. So naamini watanisikia. Ambaye ana akili usite kunitafuta ili upendeze vizuri ndugu yangu. Hivyo. Swali la mwisho linasema ni hatua gani zinaweza kuchukuliwa ili kupunguza ongezeko la singomaza? Singomaza nipo na nyie mpaka pale mtakapopungua. Maana takwimu zinasema kila mwaka kuna singomaza 100 wanatokea nyumbani hapa hapa, sio nje, nyumbani ya kila mwaka. Nahisi singomaza au tuwaulize sasa nyinyi singomaza, mnataka nini ili mpungue? Mnataka nini ili mpungue nyinyi singomaza? Maana mzidi kuwa wengi. Mimi naamini binti akiona mama yake amemlea yeye bila baba, nahisi kila mtu age namuuma kwa nini amelea bila baba. So nahisi mwe mnajifunza kwa mama zenu. Mama zenu wenyewe waga wafurahi kuwalea bila baba zenu. Au kama wewe umelea baba na mama, muulize rafiki yako ambaye amelelewa bila baba, akwambie inavyoumaga bila kuwa na baba mtoto. So binti ambaye hujazaa, usifate mikumbo rafiki yangu. No. Kweli tupo wanaume ni wadogo, ila bora uelewe mke wa pili kuliko kuwa singomaza. Sikushauri. Tafuta mpenzi wako mmoja, mng'ang'anie huyo huyo akuoe. Shikilia hapo hapo. Ukipata mpenzi kama mimi nishikilie. Hata kama nakumroga wewe mroge tu, ili akuoe, usiwe singomaza jamani. Mimi nahisi mabinti wenyewe inabidi wakae chini tu kwenye vikao vyao huko vya madada ambao hawajazaa. Msifuate mikumbo eti fulani na mtoto na mimi na mtoto, hapana. Mikumbo ndio inawaponza. Mikumbo ni mibaya sana. Mabinti mkiachana na mikumbo litapungua ongezeko la singomaza. Singomaza amekuwa wengi kiasi kwamba mpaka mimi nawaza nitamoa nani sasa ambaye hajazaa. Kila binti umezaa. Na siku itafikia tu vijana tunaweza kutoka nje tukaoe huko nje ambao kuna binti hawajazaa. Maana huko mmezaa wote. Unakuta mtaa binti ambaye hajazaa ni mmoja. Tunafanyaje? So masingomaza pia, kama singomaza una bahati una nyota, fanya uolewe tu mapema. Tafuta mtu mpe hata mimba akuoe. Maana kwa singomaza sio sifa.
So mimi ndio maoni yangu, mabinti wakae chini ambao hawajazaa, waangalie wanafanyaje kuepuka hii mikumbo ya masingomaza. Kwa singomaza sio sifa. Ya, ila wazazi wetu pia ndio wengine ambao wanachangia hizi mambo. Nikimaanisha na mamangu pia akiwemo kwenye wazazi wote. Na mamangu mwenyewe ni mzazi. So wazazi wetu mnachangia sana hizo mambo za masingomaza. Mama, hasa mama zetu. Utasikia, "Hey, mwana mtoto wangu hapa hajaoa." Hajaoa ndo nini? Mrudishe kwa mume wake, sio hajaoa haja tena na mtu wake kwako. Mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Wazazi nyinyi ndo chanzo. Mara yeye mtoto wangu hajaoa, arudi hapa, rudi hapa man. Mambo gani? So ndo maoni yangu kuhusiana na mama single mother. Na mimi ni tu mkweli, sitokuja kuwa single mother. Yaani binti mimi kuwa single mother bora nifungwe miaka 100 jela. Sio single mother. So hii hapa ni reply ya Benety Media. Mimi naitwa Baba Medobize Malume man.